Tabia ya baadhi ya wazazi kuwaficha ndani watoto wenye ulemavu wa viungo bila kuandikisha shule bado inaendelea katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mama mzazi wa mtoto Hamza Mpepo alikataa kumwandikisha mtoto wake kisa ni ulemavu alionao, ambapo mtoto wake mwenye umri wa miaka 9 amekuwa akisota bila kupata elimu. Mariam Milanzi, mama mdogo wa Hamza, alipomtembelea dada yake katika kijiji cha Mpingi wilayani Songea mkoani Ruvuma, alimkuta mtoto huyo, ndipo alimchukua hadi mjini Songea na kufanikisha kumwandikisha katika shule ya msingi Amani iliyopo manispaa ya Songea.
Naishi na mtoto wa mdogo wangu. Mwanzo huyu mtoto wa mdogo wangu alikuwa anaishi kijijini Mpingi. Alikuwa asomi huku. Nilipokuwa nimeenda kule mwaka jana, nikamkuta huyu mtoto ana umri wa miaka 9 na bado asomi. Nilivyomuuliza mama yake kwa nini mtoto hampeleki shuleni, yeye akajibu kwamba ni mlemavu, kwamba hawezi kuandika kwa ajili ya hii mikono, ndio maana simpeleki shuleni. Mimi nikaamua kumchukua kama mtoto wa mdogo wangu na kuja naye Songea mjini. Nikasema ngoja mimi niende nikabahatishe kama ataweza kumpokea shuleni. Lakini namshukuru Mungu, walimu walinisapoti wakampokea mtoto akaanza awali mwaka jana. Baada ya hapo nikaa nawaza mtoto huyu ataendaje shuleni. Lakini kabla nilipompeleka shuleni alikuwa anatambaa umbali wa kilomita 1 kutoka nyumbani kufika shuleni. Baada ya hapo nilikuwa nawaza ataendelea kutambaa hivi mpaka lini? Maana alikuwa anatambaa, nikiwa na nafasi mwenyewe nambeba nampeleka shuleni, nikikosa nafasi namwacha anaenda mwenyewe. Lakini leo namshukuru Mungu kwa vile alivyowategemeza, amewapa nguvu na nafasi ya kuweza kumpa baiskeli mtoto huyu. Namshukuru Mungu na nazidi kuomba Mungu kwamba azidi kuwawezesha na kuwafanikisha kuwasaidia watoto walio wa mtindo kama huu. Asante.
Hamza Mpepo alikuwa anatembea umbali wa kilomita 2 kila siku kutoka katika shule ya Amani na kwenda mahali ambako anaishi. Ndipo mwalimu Beatrice Nyirenda wa shule ya msingi Amani aliamua kumsaidia.
Baada ya kuja kuandikishwa hapa shule ya msingi Amani, alikuwa anatembea kwa kutumia mikono. Kwa hiyo nilivyoguswa niliamua kwenda shirika la St. Teresa na kuomba msaada wa baskeli hii ameletwa hapa leo. Nasema asante sana na Mungu awabariki wote waliochangia baskeli.
Hatimaye mkurugenzi wa St. Teresa Orphans Foundation STOF nchini Marekani, Teresa Nyirenda Rich, amemkabidhi baiskeli ya miguu mitatu mwanafunzi huyo, ambayo sasa itasaidia mwanafunzi huyo kuweza kusafiri kutoka nyumbani hadi shuleni kila siku bila kuendelea tena kuumiza viungo vyake.
So he's 9 years old. So now he's going to be able to go to school. Unaandika, unaweza kuandika. And he can write. He has got problem in his hands, but still he can write. So I want to take this minute to say thank you very much for giving me a chance to go to school. This is Hamza. And as you can see, that's how he can walk. He cannot walk. So before then, he has to walk on his knee to get to school. So we thank you very much for giving me a chance to have a wheelchair so he can get to school without walking on his knees. Hamza, unasemaje? Hii basikeli nakukabidhi. Unasemaje? Ufurahi? Okay. Sasa hebu njoo jaribu kupanda. Mwacha nifunze mwenyewe. You can do this. There, good job. Hebu mpigeni makofi jamani, panda mwenyewe yani.
Asante sana kwa kunipa gari.